Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba baada ya Zari the Boss Lady kutimiza miaka 42, kama unavyojua jana ilikuwa ni birthday yake. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba katika birthday party yake, sasa story hii bwana, nikaona niweze kuipitia kwa kina, na wengi walikuwa wanatamani kuona kama ilivyo kawaida kwa Diamond kuweza kumuish baby mama wake Zari the Boss Lady pindi inapofika birthday yake, lakini kilichotokea ni kwamba Diamond amesusa kumuishi Zari the Boss Lady birthday. Sasa Zari aliweza kujiposti na kuandika "An African goddess was born today, happy birthday to me", aliandika siku ya jana. Sasa kuna komenti zaidi ya 4,000. Sasa ukitizama unaona hakuna comment yote ya Diamond, lakini tunaona comment ya Adam Mzee ambaye ni mshikaji wa karibu kabisa na Zari, na tunaona kaandika "Zari, happiest birthday my beloved beautiful dada, God bless you more." Mwingine akaja hapa kaandika "Happiest birthday Mama T, blessing all the way", au sio? Sasa tunaona wengi wameweza kumuishi na siwezi kusoma comment zote. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Mama Dangote huwaga wana kawaida ya kumposti, au sio? Lakini kilichotokea bwana tunaona ni kama ni tofauti kidogo. Yaani Mama Dangote naye pia hajamposti. Tunaona posti ya mwisho Mama Dangote aliweza kuiweka masaa 9, nadhani alikuwa klabu. Kwa hiyo tunaona kuna sehemu yoyote wala hata comment hata moja ambayo aliweza kuiposti Mama Dangote kumuishi birthday Mama T au Mama Tifa. Na kingine nikajaribu kufuatilia katika peji ya Esma Platnumz ambaye ni wifi yake Zari the Boss Lady. Tunaona Esma Platnumz katika peji yake huwa hana upande, yani yeye huwa ana kawaida ya kubalance. Hata baby mama yoyote ambaye akipata pengine akifikia siku ya kuzaliwa huwaga anatoa maoni yake, lakini tunaona hata yeye pia hajamposti Zari the Boss Lady. Sasa kama unakumbuka siku ya mama duniani Diamond aliweza kumposti Zari, lakini tunaona this time tunaona Diamond ameona sasa kukausha, ameamua kukausha. Na pia ukienda kwenye page ya Diamond sasa hivi IG yake tunaona hakuna picha yoyote ya Zari pengine kumposti. Kwa maana yake ni kwamba Zari amesusiwa, yani birthday yake imesusiwa na familia nzima. Inaonekana kabisa kwamba wamepanga sasa kutomposti na pia inawezekana kuna kitu ambacho amewakosea. Sasa nitakuja kuwaletea ni sababu gani ambazo zilizofanya mpaka Zari asipostiwe na Diamond, asipostiwe na Mama Dangote, asipostiwe na Esma Platnumz, lakini pia tunaona watu wengine wa karibu ndio leo mposti, lakini tunaona kwa watu wa muhimu ambao tulitegemea tunaona hawajamposti. Kwa hiyo tunaona Zari the Boss Lady ni kama amekuwa mnyonge hivi, au si amekuwa mnyonge, na tulitegemea kwa namna moja ama nyingine wangeweza kumuonyesha love, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba hata Juma Lokole naye pia hajampost. Tunaona kabisa kwamba hapa tatizo lipo. Inawezekana kuna kitu fulani kimefanyika mpaka Juma Lokole naye pia inaonekana kama amekatazwa hivi kumposti Zari. Sina mengi, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.